Naitwa Shakira Mpoki, jina langu la kisanii naitwa Shakira, ni msanii wa Bongo Flava kutoka Jombe Records. Na nyimbo tatu za kwangu na moja ni cover nilifanya ya Gucci Jennifer.
Mm. Mm.
Na hizo tatu, moja inaitwa Bando, nyingine inaitwa Kibaskeli. Yeah, na hizo tu tatu. Wasanii wengi tu natamani kufanya nao kazi.
Mm.
Alikiba, Maua Sama, Nandy, Tommy Flavour. Kwa sababu sasa hivi ndo nimeanza kuachia video yangu mpya. Nafikiri ni mwanzo na utakuwa mwanzo mzuri tafanya. Nilikuja kwa ajili ya kusoma 2017 nilianza form 1. Mziki nimeanza kufanya baada ya kumaliza shule kwa sababu na ni kipaji changu. Na tangu nipo shule ya msingi nilikuwa najijua kama na kipaji, lakini nilikuwa nataka nimalize shule kwanza. Vitu vingi mikoani kuna vitu vingi vizuri, lakini directors, producers wazuri wengi wako Dar.
Mm.
Na hata wengine wanakuwa wapo mikoani lakini wakitaka kutoboa Dar. So nafikiri wapo wengi wazuri. Nashukuru Mungu wazazi wangu japokuwa mwanzo walikuwa hawaelewi, lakini sasa hivi wanaelewa na wanajua nini nafanya, wapi nataka kwenda, nataka kuwa nani.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru pia wazazi wangu kwa support yao kubwa nzuri, maana pia wanawasiliana na bosi wangu. Kwa hiyo support yao ipo kubwa. Mimi tangu nimezaliwa nimekaa na baba na mama, lakini nimeishi sana na mama. Baba sikuwa na muda wa kukaa naye sana. Kwa hiyo vitu vyangu vingi mama yangu ndo anajua. Nahisi ndo maana na yeye ndo anakuwa namba moja kunisupport sana. Nakumbuka nilimwambiaga mama mimi na kwanza nilimwambiaga nilipokuwa nasoma, mama mimi nataka kufanya mziki. Akanambia maliza kwanza shule, nilikuwa sekondari. Maliza kwanza shule, ukimaliza utaendelea. Nilivyomaliza nikamwambia tena, mama anataka kufanya. Akanambia unataka kufanya mziki aina gani? Nikaambia Bongo Flava. Akanambia nitakujibu kwanza. Hakunitafuta tena mpaka nimwambie, nimwambie, nimwambie. Yaani nilikuwa naona kabisa hataki, hataki. Nilikuwa nakuja studio kisirisiri, akiondoka kazini mimi nakuja studio, narudi, nawahi kurudi kabla yeye hajawahi kurudi. Kwa hiyo imeendelea imeendelea mpaka akaja kugundua, akaona bora tu aniache, maana hata akinikataza yeye ataondoka na mimi nitaondoka. Kwa hiyo sasa hivi ananisupport. Nafikiri pia alikuwa anaogopa labda nitaharibikiwa au nitakuwa kama watoto tu ajabu ajabu kama wengine wanavyokuaga labda. Lakini nashukuru Mungu kaelewa, anajua nini nafanya. Wote nawakubali, napenda kazi zao. Lakini mtu ambaye ananiinspire sana Maua Sama. Naomba mashabiki zangu ambao wananipenda, wanakubali kazi zangu, ukitaka kunipata Instagram napatikana Shakira_TZ, Facebook Shakira Mpoki, YouTube Shakira TZ.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.